Nilikuwa mtoto.
Mm.
Like, maisha yangu yote nakumbuka kwamba nimeambiwa ukitaka kula unaweza pika mwenyewe. Kwa hiyo niliruhusiwa kuingia jikoni kuanzia mapema.
I've always loved that. Anywhere I go, when there's no rice and beans, I'm like pissed. And when there's rice without beans, I'm also pissed.
Which has its roots in Zanzibar, is Mamma Mia Gelato, just opening in Dar Village.
Dar Village.
Okay? This is the hands down best gelato you will ever get.
The best. The best.
And I got no kahawa.
You're like, if your machine doesn't work, don't open the freaking place.
Yeah, don't open.
This is a cafe. It has to have coffee.
Don't open. Karibu kwenye BongoBilaBorders kipindi cha 11. That is,
Episode 11.
leo niko hapa na Sabai kama kawaida. Mambo Sabai?
Poa Alexa, mambo.
Poa.
Karibu tena kwenye episode 11, episode ya 11 kwenye BongoBilaBorders, na leo tuko na mada ambayo tunazungumzia chakula ama food. Leo tutaangalia mambo mengi mengi kuhusiana na chakula na namna ambavyo sisi tunapenda chakula na vyakula ambavyo tunavipenda na utofauti wa vyakula vya Tanzania ama this bongo na vyakula vya Marekani.
Lakini hatutalingana sana kwa kweli. Mimi malengo yangu ni kuzingatia vyakula vya Bongo na Afrika Mashariki kwa jumla na kuona namna ambavyo kimeenea mpaka Marekani.
Yes, tutaangalia pia na zile some of the favorite restaurants here in Tanzania and the ones that are famous in the US that they have like roots from back here in Tanzania. So let's go.
Okay. Kwa hiyo icebreaker ya leo itakuwa je, unaweza kula chakula kipi kila siku?
Okay.
Kama msosi au snack?
Okay. Kwa mimi vyakula navyovipenda, snacks kwanza nikianza napenda Superloaf.
Superloaf.
Does anybody knows Superloaf?
Usiseme mkate, sema Superloaf.
Superloaf. Napenda sana Superloaf in the morning or any other time during the day. Kwa hiyo, whenever I feel like having just a little sandwich, little snack, I just go and grab Superloaf. I am a very good ambassador of Superloaf and
We would love to sponsor Superloaf.
yeah, so napenda Superloaf, lakini my main dish, I love eating rice and beans. That is my favorite dish.
Alafu nakuuliza, mbona unaongea kwa Kiingereza sana leo?
Oh,
Umeamka na bundles nyingi ama?
yeah, leo bando langu la Kiingereza liko.
Aha. Kwa hiyo,
Yeah, so which one is your favorite food?
kwangu mimi kwa kweli naweza kula berries, any type of berries, aina yoyote, blueberries, raspberries, blackberries, strawberries.
Wait, nilisikia kuna berries ambazo ni toxic berries ambazo ni zina sumu
Yeah, inawezekana.
kwamba ukila unakata roho in a minute.
Inawezekana.
Okay.
Lakini sio, kuna utofauti kati ya berries ambazo unaweza kula na berries nyingine.
Okay.
Hata mboga mbali mbali ukikula na hujapika, unaweza kufa pia.
Okay. Kwa hiyo unapenda berries.
Naweza kula berries kila siku kama snack. Au, lakini hapa Tanzania sio rahisi kuzipata. Ni rahisi kupata strawberries nahisi, lakini kwa mfano ukiwa Kenya unaweza kupata blueberries rahisi, strawberries, raspberries rahisi, lakini hii ni hapa Dar es Salaam ni ngumu sana.
Mm.
Nyingine kama msosi kila siku, okay, kila siku naweza kula kuku makange.
What? Wait, what?
Yeah.
I thought ungesema kingine.
Ugali samaki.
Yes, that's our favorite.
Ugali samaki ni msingi wangu wa maisha yangu, lakini siku hizi nimeanza kupika kuku makange vizuri sana kuliko ugali samaki.
Yeah,
So nimeanza kubadilika hata wali nyama.
she can cook kuku makange jamani. Anapika vizuri sana kuku makange. Na anapenda sana kupika kuku makange nowadays and it is just delicious.
Mm,
How do I say that in Italy?
delicioso.
Well, just like that.
Yeah.
It is delicioso. Delicious. Kwa hiyo okay, kuku makange, rice and beans, which is a very basic meal. Rice and beans, I've always loved that. Anywhere I go, when there's no rice and beans, I'm like pissed. And when there's rice without beans, I'm also pissed.
Ndiyo maana aliniambia siku moja kwamba angependa sana kuenda Mexico because ameona like kila siku wanakula rice and beans, rice and beans.
Yeah. Yeah.
And ni kweli rice and beans ni staple yao pia, kwa hiyo ni vizuri sana.
Yeah.
And nilimwambia sio Mexico pekee, it's actually majority of South America and Central America. So I think tumefungua mlango mpya wa maisha kwamba naweza kuenda pale.
Yeah.
Sio kama ukienda Western Hemisphere lazima uende America au Canada. Canada, hapana. Kuna nchi nyingi ambazo watu huwa wanasahau.
Okay. Okay. Basi hiyo ilikuwa ni icebreaker and tuingie kwenye mada yetu ya leo.
Mm-hmm.
Naanza kwa kuuliza swali Alexa. Ilikuwaje tofauti wewe ulivyokuja Tanzania, utofauti wa vyakula, yani uliwezaje kucope na vyakula vya Tanzania ikiwa umetokea Marekani ambapo you have very different kind of dishes and different flavors, different like types and all that. How different was it for you?
Okay. Kwanza kwa kweli nimebarikiwa kwa sababu nilipoanza kuja hapa Afrika Mashariki, nilikuwa na mwalimu ambao alienda chuo changu.
Mm.
Alikuwa mwalimu katika chuoni changu, lakini pia alikuwa PhD student.
Mm. Mm.
Anaitwa mwalimu Kadenge.
Mm-hmm.
So kwa hiyo mwalimu Kadenge amenisaidia sana kujifunza namna ambavyo naweza pika vyakula mbali mbali ya Afrika Mashariki.
Mm.
Kwa mfano alinionyesha na alinisaidia kupika ugali na kujua namna ya kupika mambo mengine kama wali, ugali kwa samaki, mboga. Na sio ya kupika tu, yaani ni kufanya kila kitu kwenye mfumo wa kupika chai, hata chai.
Mm.
Kwa hiyo amenionyesha msingi, lakini mimi nimejenga mwenyewe jinsi ya kupika vyakula mbalimbali. Kwa mfano kuku makange nimefanya mwenyewe, wali nyama nimefanya mwenyewe. Lakini nilianza kupika kuanzia nadhani nilikuwa mtoto.
Mm.
Like maisha yangu yote nakumbuka kwamba nimeambiwa ukitaka kula unaweza pika mwenyewe. Kwa hiyo niliruhusiwa kuingia jikoni kuanzia mapema.
Mm-hmm.
Na kwa kweli sijawahi kuwa na shida na vyakula kwa sababu napenda vyakula vya aina yoyote.
Mm-hmm.
Kuanzia Asia mpaka kila bara.
Mm.
Napenda vyakula mbali mbali sana. Halafu napenda vyakula vya viungo vingi na pilipili. Kwa hiyo naweza kula chakula vya Afrika au South America au North America au sijui wapi.
Okay. Na
Na wewe kama mwanaume unaweza kuingia jikoni?
mimi kama mwanaume na mwanaume ambayo nimelelewa na African mom, specifically a Kuria mom.
Kuria oye!
Mimi ni toka niko mtoto nimekuwa nikiwa naingia jikoni. Yaani toka niko like at least primary school, somewhere around darasa la nne hivi nilianza kuingia jikoni.
Mm-hmm.
Na nilikuwa mama ananifundisha kupika vyakula tofauti tofauti, kuanzia ugali, sijui wali, sijui kila kitu. Kwa hiyo mimi naingia jikoni na kupika fresh kabisa. Kwa hiyo that is not a challenge for me and I think you can say that.
Yeah, amenipikia chips mayai zege ilikuwa fresh.
That's the only dish I've ever.
No, natolea tu mfano.
Okay.
Nyingine wali nyama, nyingine French toast, nyingine cornflakes, nyingine omelet.
Mm. No, okay. Sasa tofauti cornflakes. Cornflakes.
Si unajaza maziwa.
That is not cooking.
Nyingine. Anaweza kukata kata mboga vizuri sana pia.
Tumepika ma tumepika maandazi jamani.
Oh, tumepika mandazi.
Complicated stuff.
Yeah.
Okay, we can also cook chapati.
Chapatis, yeah.
Yeah.
Lakini pia beans, umepika beans. Lakini tu mimi naweza kupika, like ukinionyesha recipe naweza pika.
Yeah.
Asa kwa sababu like passion yangu ni like culinary, gastronomy, which is like the study of food science and that kind of stuff.
Mm.
Mimi naipenda sana kwa sababu kama nilikuambia, nilianza kuingia jikoni kuanzia mapema maishani yangu, halafu pia nimefanya kazi mkahawani kwa miaka kadhaa ya maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo, nimezoea sana kuwa na haya mazingira ya jikoni, vyakula, namna ya kupika. And napenda sana, I think that I have a very mature palate. Like, nilikuwa miaka 10, nikaanza kuagiza chakula mkahawani kama salmon, kama sushi, kama vyakula ambavyo like sio kawaida watoto wangeipenda. Lakini mimi nimeonja kuanzia mapema sana. Kwa hiyo, I think now at 23, I have a very mature palate and to know like namna ambavyo ukipika unaweza kujenga ladha ya msosi au viungo vipi vitafaa kwenye msosi.
Yeah, mimi pia again this is all my mom alikuwa ananionyesha namna ya kupika vizuri na namna ya kuformulate hizi taste za chakula. Like ukiwa unapika wali ni tofauti na unavyopika ugali, ni tofauti na unavyopika labda something like ndizi, something like makande. Kuna different times ambazo unatumia, kuna different temperatures. Aliniambia pia ukiwa unapika kwa gesi ni tofauti na unavyopika kwa mkaa.
Mm.
Yaani ukiwa unapika keki pia, ukiwa una bake keki ni tofauti na unavyo bake mkate wa kawaida.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi ambayo unatakiwa wewe kama mpishi, unatakiwa ujue kwamba ukifanya hivi na hivi kinatokea hiki. And of course I am always keen with the taste of the food and like sijisifii lakini the food that I usually cook is like wow. Because I'm also concerned about the taste of the food. I cannot eat any kind of food.
Mm-hmm.
I eat the food that is like tasty, delicious, and fresh and all that.
Fresh.
So myself, I have to cook something that resembles what I would want me to eat.
Mm-hmm.
So me being in the kitchen, yani, I always strive, like strive to prepare the meal that is like delicious and stuff like that.
Okay.
So shout out to my mom, by the way.
Yeah.
Shout out to his mom for teaching him to cook.
She's the best. She is the best.
Look at this man.
She is the best, yeah.
That's so great. Yani ni heshima sana.
Yeah. Kwa hiyo
Sio rahisi kupata mwanaume hapa Afrika Mashariki ambao anaweza kuingia jikoni bila shida. Kwa hiyo nimebarikiwa na nawashukuru kila mtu ambaye amemsaidia.
Brotherhood is proud.
Huh?
Brotherhood is proud.
Brother with it.
Brotherhood is proud.
Brotherhood is proud. Inamaanisha nini hiyo?
Wanaume of my caliber are proud of me.
Wakuria wenzako? Sawa. Okay, poa. Okay. Okay. Yeah, nyingine ni kwamba oh, hatutaongea yani vyakula vya msingi wa Afrika Mashariki, lakini nafikiri tunajua tayari kwamba ni ugali, wali, nyingine.
Wali sio like
Ni staple food lakini kwa sababu like sio msosi bila.
no, I mean chakula ambacho unaweza ukasema ni chakula cha like Tanzania ama traditional.
No, I'm talking tradition. No, I'm saying traditionally a meal is not considered a meal in East Africa if you don't have either ugali or wali on the plate, in addition to other things. It has to have other things, but you have to have ugali au wali.
Yeah, you can say that.
Like kila siku.
You can say that.
Nyingine.
Lakini
Kama huna utakula nini? Unaweza kula chapati, maharage. Lakini watu wengine wangesema hii sio msosi kweli.
yeah, so yeah, it is ugali, wali, maharage, something else is ndizi labda, ndizi za kupika ama za kuchoma, especially ukienda Uchagani kule, wanapenda sana hivo.
Yeah, najua.
Ukienda pia nani Bukoba huko, wanapenda sana ndizi.
Mhm.
Alafu pia kuna
Halafu inategemea uko wapi ukiwa Bongo, itategemea uko wapi itakula staple food ipi.
yeah,
Kwa mfano ukiwa Mwanza, watu wengi wanaweza kula samaki kila siku au dagaa.
yeah,
Kwa hiyo iko hivyo. Lakini ukiwa Arusha, sio rahisi kupata samaki.
yeah.
Watu wanafaa kula nyama ya ng'ombe. Halafu nyama ya ng'ombe itakuwa tamu kwa sababu ni Masai land, Chaga land, where wamezoea sana kufuga ng'ombe.
Aha, aha, yeah, yeah. Ukija Dar es Salaam the same, yeah.
Singida kuku, sijui.
Ukija Dar es Salaam the same thing, wanapenda kwa sababu tuna the sea, most of Dar es Salaam people love seafood and it's widely available, so
Yeah, ni kweli. Kizanzibari type pia.
yeah, Kizanzibari pia hivyo.
Pweza.
Ukienda Mbeya utaambiwa watu wanapenda mchele, yani wali, kwa sababu huko unapatikana sana.
Mm.
Kwa hiyo inategemea na sehemu uliopo. Yeah.
Lakini Dar es Salaam unaweza kupata kila kitu unachotaka. Nyama ya ng'ombe fresh, kuku fresh, samaki fresh.
Samaki sio virahisi kama unavyodhani.
Yeah, sio virahisi.
Kwa sababu sometimes zinakuwepo, sometimes hazipo. Kwa sababu ukitaka samaki wazuri wazuri kabisa, kwa mfano hizo sijui nani sato, sangara, wazuri kabisa wanatokea Mwanza au anywhere that has like a proper proper lake.
Eh, eh. Lakini kama umezoea kula samaki ya bahari, inapatikana nyingi.
Yeah, samaki wa baharini wanapatikana.
Halafu unaweza kuenda fresh fish market.
Na vitu kama dagaa pia sio rahisi kupata.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Kwani sisi tunanunua samaki ipi?
tunanunua samaki wa wale ni nani ni sangara tunaokula.
Sangara? Ni ya nini hiyo kwa Kiswahili Kiingereza?
Yeah, ni a type of fish.
Ni tilapia? Nilijua sato ni tilapia.
Sato ni tilapia.
Yeah.
Sangara, what is sangara in English?
Sangara ni ya bahari au ziwa?
Ya ziwa.
So how do we get it in Dar?
We get it. That's why it is expensive.
How do we get the cheap fish from the ocean?
It is not cheap. That is expensive. What you are buying is expensive.
Sangara?
Yeah. Ukienda Mwanza, the same type of fish that we get here, that is, we also we get like a few pieces for like 4,000, 5,000.
Yeah.
You go to Mwanza, like a whole fish is somewhere around the same price. Yeah.
30,000 something. 30,000 for like a whole fish.
Yeah.
But I'm saying
Not 30,000, like 3,000.
for the whole fish.
Yeah. 3,000, 400, 4,000 around there.
Jamani, wavuvi wanaibiwa.
Yeah. But lakini for you to come this way, ndo maana unapata some pieces for 4,000.
Lakini ndio maana nakuuliza, tunaweza kununua samaki bei rahisi ya bahari.
Yeah, Dar es Salaam.
Wapi? Wapi lakini?
Around
Tungeenda sehemu tungenunua samaki nzima kwa sijui 5,000
ukienda ukienda Kigamboni kule unanunua samaki pale, wapi panaitwa Kivukoni.
au Msasani.
Kivukoni unapata Msasani,
Masaki, kama unaingia Masaki kuna fish market.
Masaki upati sawa. Fish market sawa utapata, lakini zinatolewa kule Kivukoni.
Oh.
Yeah. Ukienda kule Kivukoni asubuhi asubuhi ile unapata samaki wenyewe wa baharini.
Mm. Oh, so that's the OG fish market.
Yeah. Not the OG fish market, but like
Okay. Where's the OG fish market of Dar es Salaam? Like the original fish market of Dar es Salaam.
the OG place to get fish is that Kivukoni.
Okay. And mbona sijawahi kuenda?
Yeah. And all other people get all the fishes from there.
That go to, like they supply like restaurants even and like everybody?
Yeah, that's what I'm saying. Yeah.
Okay. So they supplying everybody. So kama unaishi sijui wapi mpaka Kigamboni kijijini au Magufuli stand au Goba au sijui wapi inapelekwa kutoka hapo?
Everybody. No, those are, yeah, most of it inapelekwa kutoka hapo, lakini hao sasa wanapata sehemu tofauti tofauti kwa sababu the ocean is like all over Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa yani hii ina supply tu watu ambao wako around town huku, sijui Mbezi Beach, sijui Kinondoni yote hii.
Like I'm saying, na kuuliza these small dukas, like these small butchers, wananunua samaki ya bahari kutoka pale.
Yeah. The small butchers and the small restaurants around you.
Uh-huh.
You understand?
Yeah.
Around this town, like around Kinondoni, Magomeni, sijui karibu karibu hapa, lakini hao wa mbali huko sijui Mbezi mwisho huko sijui Kimara mwisho sijui wanachukua sehemu nyingine.
Yeah. Okay, sawa.
Yeah.
Okay. Okay. Kwa hiyo, okay,
Yeah, that at least that's what I know. Kama I am wrong, you will put your comments down there.
Mhm. Lakini pia ukiona wavuvi ukienda kama umebahatishwa utapita wavuvi akiwa akitembea barabarani utanunua hapo hapo.
Yeah. Ukibahatisha mtu anatembeza barabarani unanunua.
Yeah.
Yeah.
Na hii nimeshangaa sana kwa sababu haiwezekani Marekani.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Marekani unapata samaki kutoka wapi?
Hata sijui. Okay, mimi kwa sababu nililelewa pwani wa mashariki ya Marekani inapatikana kwa sababu nilikuwa karibu sana na bahari ya Atlantiki. Kwa hiyo ilikuwa fresh na everything I could ever have seafood wise, I always had growing up. Shrimp, lobster, blah blah blah, clams, any type of fish, tilapia, cod, haddock, too many different types of fish, salmon, so much salmon. Not very much salmon here.
Yeah.
I don't like. I like salmon a lot. Na Indian Ocean hakuna salmon. Mpaka Atlantic Ocean kwa hiyo. Lakini imekuwa sawa because they import salmon. Lakini ni sio bei rahisi.
Okay.
Yeah, but it's worth it.
Okay. Yeah, me growing up with I've been eating like just tilapia basically.
Mm-hmm.
Mostly tilapia and that sangara thing.
Mm-hmm.
But I love tilapia.
Okay, na kuna vitu vingine vya vyakula. Leo ningependa kusema pia kwamba leo nimekuja mbali na safari yangu ya vyakula na naweza kula vyakula vya aina yoyote, na pia nimeona kwamba hapa watu wanakula kila kitu, yaani unakula mifupa ya samaki, unakula kila sehemu ya nyama, kwa hiyo maini unakula.
mm,
Sio rahisi kupata mtu mwingine ambaye anajua namna ya kula samaki, akipewa samaki nzima. Kama ukiwa Marekani hawezi kufanya hiyo, au maini. Kwa hiyo watu wengine wanadharau maini sana, lakini pengine wale sio wapishi wazuri.
yeah, yeah, Africa tunafanya hiyo, tukitaka kula tunakula everything, lakini we have differences mimi na Alexa especially tukienda places like restaurants ama hizo sehemu kama hizo. Like I am not fully okay or like comfortable eating her type of food.
But I don't have a type of food.
Yeah, I understand, but the food from like you guys side,
What do you mean?
from the US.
Huwezi kunitumia kama mfano kwa sababu sijalelewa kula vyakula vya Marekani.
But I'm saying just the food that you usually eat growing up. Like for example, I was not used to eating sushi sometimes.
Like what was that? Pasta.
I was not used to eat sushi.
Pasta.
No, pasta I eat pasta. But I don't, yeah, just sushi, and I loved it the last time I tried.
Okay, it's just sushi. But you like it in Zanzibar.
And yeah, in Zanzibar, yeah, that place had like the best sushi that I can ever have in my entire life.
Nimemwambia tuende Dar Fish Market. Hataki.
I will go sometime. We'll go someday.
12 to 6 p.m., 50% off sushi. This is literally not sponsored. I'm trying to convince him to go because I saw that there's 50% off sushi from kila siku. Saa 6 mpaka saa 12. Half off sushi.
That fresh, eh?
Dar Fish Market. Ilikuwa Cape Town Fish Market, lakini walibadilisha.
We'll come there one day. So yeah, it is not sponsored. She just wants me to go there. Ah, kitu kingine.
Okay, haraka tutajie different restaurants that we like in Dar es Salaam.
Oh,
Kokoriko,
we love Kokoriko.
Pale Mikocheni Kokoriko. We love what else?
We love
Fraish Cafe, karibu na.
Fresh Cafe. Wait, hold on. Let me mention two, like three.
Okay. But we have to say where. Fraish Cafe iko Mbezi.
Like wait, three. Wait.
Okay.
The first one I love Kokoriko. The second is Fresh. The third is Been There Cafe. The fourth is wait, where is Been There Cafe? That is Masaki, right?
Masaki.
Yeah. Alafu the fourth one is okay, I will put Levant. Levant.
Okay.
And another one is, I know you don't like this, but I love Amigos somehow. Like the Amigos.
That's because you just like the vibe.
Yeah, just the vibe.
Okay. So yeah, Fraish Cafe iko kama unaelekea Ramada, Mbezi chini kule, ukishapita Mbezi kwa Zena roundabout pale, Fraish Cafe, not sponsored. We just shout out to that family run business. Kokoriko, Mikey Baki Road kama unaelekea Palm Village. Nyingine Soul Garden iko like Namanga Ada Namanga, iko Namanga au Oyster Bay pale.
Oh yeah, she likes Soul Garden.
Soul Garden, traditional Japanese and Korean food, 10 out of 10.
Yeah, around Oyster Bay.
Service is great. Nyingine naweza kusema Levant, lakini standard imeenda chini.
Okay.
Like kila mara nikienda pale, is the service is not as fresh.
Just like Amigos.
Yes. But the one thing about Levant that is always good is they have this chocolate cake that has strawberries. It's always good. But like to kuagiza msosi sijui.
Okay.
Yeah, Seoul Garden kwa kweli. I want to go back to Dar Fish Market to see if it's good anymore.
We'll go to Dar Fish Market. We will. Okay.
But for cafes, I like the one that sells plants in Masaki, the one that unaweza kupanda juu.
Which one is that? Which one is that?
Wildflower Cafe.
Oh, Wildflower. Yeah, I love that place also.
Wildflower Cafe. Been There Cafe was great.
Yeah, I love that place also.
Been There Cafe, like really good breakfast. Like if you're craving breakfast, that's a great breakfast.
Yeah. But next time you come, please have coffee, jamani. Fix your machines, jamani.
Yeah, we went there. We went there and we went there and it's a cafe, right?
Fix your machines, jamani.
And they literally go, "Oh, no kahawa." I go, "No kahawa."
You're like, if your machine doesn't work, don't open the freaking place.
Yeah, don't open.
This is a cafe. It has to have coffee.
Don't open. We almost karibu like he doesn't even really drink coffee. It was like 9 a.m. I think.
Yeah,
I wanted to have a cappuccino before my breakfast so I could start working.
yeah. I don't drink it that much, but I'm like, this is like a coffee place.
No coffee?
It should have one.
Right.
If your machine doesn't work, close the place, fix the machine, then reopen.
Yeah. That was bad.
But I love you guys anyway, so
Yeah. And also since Tuko Afrika Mashariki, the coffee culture isn't like insane. I think Dar es Salaam is different because it has Zanzibar influence.
yeah,
Kahawa culture Zanzibar ni kubwa.
yeah.
Yeah. But even if you go to Nairobi, it's more like tea people because it's more like British influence.
Yeah, for sure.
But inapatikana kila sehemu. Trying to think of any last other ones that are not that are off the beaten path. We like trying random restaurants. We don't like going where like everybody's going.
Mm, mm.
I'm sure there's other ones that tukimaliza tutasema like tuiza kusema. But yeah.
What about in Zanzibar?
Zanzibar has the basics in Stone Town. I'm just talking about Stone Town only.
Yeah,
Is Beach House.
I didn't go there.
That's where you got sushi from. And Karafu Coffee House, which used to be like downtown far away.
Wait, hold on. That place is called what?
The Beach House?
The Beach House.
Yeah.
Oh yeah, for sure. Yeah, beach club. Yeah?
Beach House. Beach House or Beach Club?
Yeah, it was something club. Beach club.
Okay, so it's on the beach.
Okay, beach club.
Yes.
What is that one in around Stone Town that you used to go in the morning?
Karafu Coffee.
Carrefour. Okay.
Yeah.
I think that should be the best.
Well, they're just a coffee house. So kuna tofauti kati ya cafe na restaurant. Let's say something about Kampala, Uganda.
Oh my God.
Because talking about East Africa, Kampala has the best cafe. I love this place so much called Platia, okay?
Platia. Platia is the best.
Platia is the best. It's actually located inside of a food It's actually located inside of a food garden like style.
I've never seen something like that in East Africa. Yeah, yeah.
So it's like Platia is just one of the vendors there.
Platia is the best. I can go to Platia like every day.
And then next to it they have like your classic like, chicken place next to it, but then they also have like an elevated like wine, cheese, charcuterie area, and then they also have like a beer garden place, and then they have like a coffee vendor.
Yeah.
They have like everything that you would want as like someone who's there on vacation or as a tourist.
Yeah. Mm-hmm.
They have it for you. Even like a they even have like a playground for kids and stuff. Like it's almost like a quasi community center. Like randomly in Kololo and Kampala. So I was like, this is amazing. And the food quality, 100 every time.
10 out of a 10.
Cece, when we're saying like what restaurant is, yeah, what restaurant is worth going back to is the quality the same the second time?
It is the same quality all the time. Same quality all the time. Platia. Yeah. We tried that with the Amigos the first time and We went there like the first time. The second time we went there, it was like trash.
Yeah, we're talking that's a Mexican restaurant in Masaki in I think Oyster Bay.
Yeah, yeah.
And yeah, and we were like the first time we went there, we thought it was like so good.
Oyster Bay.
The quality was so nice.
Yes, this is so good. The vibe is nice.
The vibe was 10 out of 10.
Yeah,
Then and we actually went on Cinco de Mayo, I think, as well.
yeah.
And then the second time we went, bad. The food quality was bad. And then the third time, food quality bad.
The only place that has like the consistency is Kukuriko's.
Kukurico has the best consistency in Dar es Salaam.
Yeah, yeah. You go there like a million times, the same thing.
Food service, you're gonna expect the same thing.
Yeah, yeah,
Timing is exactly the same. Like food quality is exactly the same. They know how to serve African food to a diverse audience and like the taste, it's like the like you'll crave, you're like, I want the kuku makange ya Kukurico.
yeah, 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 yeah. That place is like the best.
Like that they do so well at that.
So I'll
Yeah. So I love the food scene. I love that kind of stuff because I was raised in it. Him, I feel like I've exposed him to it and it's great.
yeah, I love food and I love cooking some few times, but I'm like not committed to that field like that much.
It's not your main passion, yeah.
Yeah, it's not like the main passion as she is.
It's my passion and hobby, yeah.
So yeah. But two places definitely that I would love to go back. One in Dar es Salaam is Kukuriko's. The second is Plateau in Uganda. That is all. Those are two places that I would like really die to go to every single day of my life. I've never seen one in Kenya.
It's because you haven't even explored Kenya. Kenya has like really good hidden gems. Like Nairobi especially, you can go to any cafe that you want.
Wait, there's a place. There's a place in Rwanda that I would really love to go back, but I don't remember the name.
Uh-huh. And but alafu mbona hujanipeleka Rwanda?
But I don't even remember the name of the place.
Oh wait, I also want to say we don't I was
I ate pilau there. Pilau. The best pilau in my life.
I also was gonna say somehow we cook Swahili food, but somehow we don't really cook Swahili food. We cook like I think we cook like bara la Africa food.
Wait, hold on.
Ukiniuliza mimi ama.
You're talking about African food. You remember what we do on Fridays?
Oh my word! We go to Nino's for biryani on Fridays in Morocco.
Ninos, you are the best, Ninos. Ninos, you are the best, Ninos.
Kuku biryani watu wawili unapewa pamoja na juisi ya Rosella.
Ninos, you are the best.
Fresh.
We forgot about you guys, but you are the best.
Oh, and we forgot the best ice cream gelato place in Dar es Salaam, which has its roots in Zanzibar, is Mamma Mia Gelato, just opening in Dar Village.
Dar Village, yeah.
Okay? This is the hands down best gelato you will ever get.
The best. The best.
I got the other day an hibiscus ginger cardamom gelato. Okay, that's Rosella, Tangawizi, and Jira. Or cumin. It wasn't cardamom, it was cumin.
And it was cumin, yeah.
Jira, I think, kwa Kiswahili. Literally amazing. Okay? This is not like gelato dreams where you can tell it's been sitting in that container, then you eat it and sijui tumbo lako linajisikia vipi.
That place is, yeah. No, it is fresh.
This is fresh Italian gelato run by Italians, okay? We saw the owners there and they're just great. And we are really want to encourage everyone to go there and also see Dar Village Mall because that's a great economic opportunity new to Dar es Salaam.
Wait, Dar Village Mall is like the best mall in Dar es Salaam.
The best mall in Dar es Salaam.
Mlimani City is not even close to that place.
Mlimani City, people are going to be leaving Mlimani City.
Wait until that place is full.
Century Cinemax, it's two stories. Anasema it's better than, is it better than Rock City Mall? You're not going to say it's better than Rock City Mall kwa sababu anatokea Mwanza, lakini it has two stories. It already has some key vendors there like Numero Uno.
Rock City Mall is still the best.
It has a supermarket. It has multiple supermarkets, Jumbo and then the other one.
I Something something.
Yeah. So yeah, it has Kuku Kuku Kuku, which if that's your vibe, it has that.
Yeah, he has Coco Coco. Yeah.
Has the best shoe store ever there.
Uh-huh. Best one. The best one. The prices are friendly.
Again, nothing that again, tena. Hakuna kitu hapo tunachosema kwamba ni there's nothing here that we're saying that is sponsored or anything. We're just talking about this because we're passionate about development in Dar es Salaam and we're passionate about All the different opportunities on the food scene, the entertainment scene, and just things that are making Dar es Salaam a great city to live in all around.
Yeah, we're just talking about these places. Yeah. Yeah. So today has been a very long episode, and we are just saying thank you again for being here, for listening to us, and we just ask you to keep following us on our social media profiles, Instagram, TikTok, YouTube. We are all available by the name BongoBilaBorders, and it is our pleasure to continue to serving you guys with a lot of contents from us, and just keep tuning in every time and listening to our contents. This has been
BongoBilaBorders.
Thank you guys.